Hello guys, kwa majina yangu Elizabeth Jackson, mimi ni mwalimu wako yule yule. Leo kuna kitu kidogo ningependa tuzungumze. Please, nahitaji usikivu wako na utazamaji wako mzuri sana. Kitu ambacho nataka kuzungumza katika siku ya leo ni kitu kimoja tu. Kuna katika jamii ambazo tunaishi, kuna ambavyo jamii inategemea kuona vijana tunaishi. Kwa hiyo leo ningetamani tujifunze ni jamii inatuonaje sisi vijana katika maisha yetu ya kila siku. Kuna mambo mengi ambayo umewahi kuyasikia au kuyafahamu. But leo kuna mambo baadhi ambayo nitaenda kukufahamisha au kukujuza kwa ufupi kidogo. Kitu cha kwanza, jamii inatamani kuwaona vijana kuwa ni watu ambao wapo kwenye elimu. Elimu na ujuzi wa mambo mbalimbali. Kwa mfano, tukizungumzia elimu, hatusemi tu elimu ya shuleni. Kuna elimu ambazo ziko za mtaani, sio mpaka uende darasani. Kuna kujishughulisha, ufundi na vitu vingi kama hivyo. So jamii kama jamii inategemea kuwaona vijana wakiwa katika mambo mbalimbali ya kujishughulisha kielimu na ujuzi mbalimbali. Kitu cha pili ambacho ningependa kuwajuza, jamii inategemea kuwaona vijana wapo katika familia, aidha kuoa au kuolewa. Jamii, kijana yote anavyokuwa kama kijana, siku hizi jamii inamtazama kwa mtazamo tofauti. Kwa pale anapochukulia maamuzi ya kuoa au kuolewa, moja kwa moja jamii inaona kweli huyu kijana amefikia katika hatua ya utu uzima. Iko ilikuwa ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, jamii inategemea kumuona kijana kuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, mwenye heshima, ana mwenendo mzuri katika mambo yote. Na katika vitu vyote hivyo, muonekano wake pia kijana anatakiwa uonekane mzuri. Ulikuwa ni muonekano wa kitabia, kimavazi, kifahamu na kila kitu. Pia hata ukiachana vitu kama hivyo, pia katika swala la kuwajibika katika jamii, kuna mambo mbalimbali kwa jamii yanaweza kutokea. So kama kijana unatakiwa ujishughulishe, kuna vitu vikitokea katika jamii, kwa mfano ulinzi na vitu vingine kama hivyo. Hiko ilikuwa ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, jamii inategemea kijana kuwa ni mtu anayefanya kazi ya halali ya kujipatia fedha. Kijana yote ambaye anafanya kazi, jamii inamtazama kwa jicho tofauti. Kitu kingine cha tano, wanasema jamii inategemea kuwa kumwona kijana kuwa ni mtu anayeshiriki shughuli mbalimbali katika jamii au katika nchi ambayo anaishi. Na kitu cha sita, kijana kujijengea mwenyewe, kujijengea mwenyewe na kujibadilisha maisha yake na mtazamo wake kabisa. Ukiwa kama kijana, ndo sehemu yako wewe au ndo kuna uwanja wako wewe mpana ambao utakufanya utengenezee future yako. Hata baadaye utakapokuja kuwa mzee, nasema ulivyokuwa kijana kuna vitu fulani na fulani ulifanya. Iko kilikuwa ni kitu cha sita. Kitu cha mwisho, kijana kama kijana anatakiwa kuwatambua maadui zake, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni madawa ya kulevya, ikiwa ni umaskini, ikiwa ni uvivu na vitu vingine kama hivyo. Kama kijana akijua maadui zake, ataweza kufanya vitu ambavyo vitamjengea vizuri yeye kama kijana, na jamii ambayo inamtazama itaweza kumwamini hata katika mambo mengine. Asante kwa kunisikiliza na kupenda sana.